Ndugu yangu umenikumbusha pesa zimeibiwa.
Hizo pesa wewe utaenda kutumia na nani?
Endelea tu ndugu yangu. Hello.
Unaona watu wanavyofikiria sasa. Hizo mtu anaenda kuzitumia wapi? Anaona kilichopo mbele, ataenda wapi? Kwa sababu tuna passport, watu wana passport mbili mbili wataruka nchi. Huko nchi unakoenda si umeona kilichotokea? Sasa hivi humu ndo unatakiwa ukae hapa. Yaani sasa hivi una passport lakini unatakiwa uruki, unakaa hapa.
Watu wameiba hela bwana.
Sasa unaona dunia iliko na alafu ona watu wanachokifanya. Ndio ujue kabisa tuko kwenye engo, tuko wapi?
Yaani watu wameiba hela.
Bila mficho, bila mficho.
Yaani watu, alafu mimi najiuliza mbona, unajua mimi nimeangalia bunge mpaka nimebaki na sasa nikawaangalia wale watu nikasema sasa hawa ni wabunge, sasa hawa ni viongozi wetu. Nikasema nikaangalia sababu kuna ambao wanalalamika, oh sina nini, lakini mwisho wa siku nikagundua kwamba hawa hizi ni stori za vijiweni tu. Hakuna hata mmoja anayeumia pale. Hakuna hata mmoja anayeumia pale. Nisema bunge wanajadili pesa kuibiwa, hawajadili hatua za kuchukuliwa, hawajadili namna gani ya kuzuia hizo pesa. Sasa mimi nikasema sasa miaka yote, hebu jiulize, miaka yote kila mwaka CAG CAG CAG, aliyeiba pesa hajulikani ni nani. Mawaziri wapo, viongozi wapo, mwizi wa pesa kwenye ripoti ya CAG, mwizi wa pesa maskini ya Mungu, wale viongozi wetu pale bungeni wanaongea, wanamwamwanya, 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 wanaogopa kumtaja muhusika aliyeiba ni nani, wanamwamwanya, wanaongea kwa mafumbo, kwa maficho, wanamwamwanya.
Mwandagasya.
Nikasema mama yangu, ina maana hawa ndio viongozi ambao wanatuongoza sisi au hawa ndio akina nani?
Alafu tunategemea, alafu tunatarajia kuwa na mafanikio ya kusaidia jamii yetu.
Yaani dunia iko vitani, dunia iko vitani, watu wanapigana mbaya mbovu, hali ni mbaya. Baadaye mataifa maskini kama Afrika wasimame sasa, waache uwizi, waache utapeli, waache uhuni. Ndio kwanza huku Afrika tunajadili waache vibaraka.
Na uvibaraka na waache uvibaraka.
Sisi Afrika huku tunajadili pesa kupotea, trillions of money, yani matrilioni ya pesa yamepotea. Alafu eti maskini ya Mungu wabunge wanasema eti nikaona wabunge wangu maskini ya Mungu, wabunge wangu wamerogwa, wamerogwa wabunge wangu. Yaani pesa zimeibiwa, alafu wabunge wanaongea kawaida sana. Yaani sioni hata kushikana yani sioni, sijasikia hatua zozote zile. Hivi mwizi wa hii nchi ni nani? Mwizi wa hii nchi ni nani? Hebu ndugu yangu tuambiane, mwizi ni nani? Mwizi ni nani?
Mimi nimegundua kitu.
Ndo.
Mimi kuna kitu nimekigundua. Nilichokigundua mimi, mwizi hawezi kushikika. Huyo mwizi anayefanya hizi nchi kuwa hivi hivi za Afrika sio mwizi wa kuweza kushikika. Sasa ukijaribu kuangalia, twende tuangalie kutoka mwananchi wa kijijini, mfikirie mpaka mwananchi ambaye yuko Ikulu, kwa sababu wote ni wananchi wa nchi hii, lakini tumepishana tu. Kuna mwalimu yupo asio na shughuli, mkulima, nani, mkurugenzi, sijui kuna nani, lakini wote sisi wananchi. Mwangalie mwananchi kutoka wa hali ya chini ambaye hana kazi mpaka mwenye kazi ambaye tumempa namba moja pale rais. Milolongo yote, kuna watu wasioweza kushikika. Mimi niseme wezi ni wote hao wakubwa, kwa sababu nchi nafikia hizi namba zinazosemwa miaka yote sio namba ndogo. Jiulize, Mwandagasya, ingekuwa wewe ushapotea, wewe ushapotea. Kwa hiyo hawawezi, hawana mikono ya kumkamata, kwa sababu itakuwa mwenyewe ndio mkamataji. Sasa mkamataji anakamatwa, yeye ndio mkamataji.
Ndio maana ndugu yangu, kwa nini Afrika, mimi nadhani hata viongozi ambao tunawachagua hawa viongozi tunawachagua Afrika hawa, nadhani hawa viongozi na wenyewe pia ni wezi tu.
Nacheka,
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja.
nacheka, nacheka. Unajua hicho ninachocheka, Mwandagasya? Na
Tuko busy na vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine, sawa? Tuko busy na vita ambavyo vinaendelea huko nchini Mashariki ya Kati. Umeongea kitu cha msingi kwamba hawa watu wametafuta sana kutugusanisha.
Marekani walitaka vita vya Ukraine vihamie wapi? Yaani wanataka kuhamisha ajenda kututoa Ukraine, kututoa Ukraine kutuleta Afrika, Afrika Magharibi.
Kabisa kabisa. Twende wakatuhamishia Afrika ya Afrika Magharibi.
Sasa yani kumbe lengo, yani wanataka tutoke Ukraine, wakati huo Ukraine maana kule habari zimeshaisha.
Sasa hivyo tu.
Kwa Marekani anajaribu kufuta aibu. Anajaribu kufuta aibu baada ya kufanya vibaya nchini Ukraine. Kwa hivyo sasa anataka kututoa Ukraine kutuleta huku Afrika.
Sasa sio aibu tu
Kwa bahati nzuri sana kama ulivyosema, Mwenyezi Mungu sio Mpoki wala sio Athmani.
wala sio kudiso
Afrika vijana wakasimama, vijana wakasema hapana, haiwezekani ECOWAS, haiwezekani ECOWAS. Wewe ECOWAS ni mtu wa namna gani? Una ujinga wa namna gani? Inawezekanaje ECOWAS utumike kwenda kupigania maslahi ya Mfaransa, uende ukaue Waafrika wenzako? Inawezekanaje wewe ECOWAS, inawezekanaje? Haiwezekani, haiwezekani. Acha mara moja huo ujinga, acha, acha.
kabisa.
Bwana, imeenda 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 kidogo, kuna kule kuna kule, Urusi akaingilia kati kweli kabisa. ECOWAS wakakaa kimya kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya aibu kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, hawa watu kama ulivyosema wamejaribu kugusanisha sana, kugusanisha sana, lakini imeshindikana.
Nikwambie kingine,
Sasa kabla hujaniambia kingine, wameenda kugusanisha kule sasa kwingine, wale si wepesi, wale si wa moto.
na wao mioyo yao sio mioyo yetu sisi, si mioyo yetu ya upendo. Yaani sisi ukatili wote tunasababishiwa. Sasa waangalie wenyewe, hebu wapelekee wenyewe mashetani wakupe matendo ya kishetani, utapata picha. Sisi si wakituambia, sisi ndo wanatuambia mashetani, sisi ndo hatufai. Ona walivyotugusisha cheche za kutisha. Sisi tujagusishwa cheche, sisi tulitiwa petroli kabisa na gesi za kulipuka, lakini tukaonyesha kabisa kwamba hiyo sio sisi, ila tunafanyishwa tu. Na ukweli, kwa sababu palipo hapa pangegusisha hapa, ina maana ufalme wa Mungu usingesimama, kwa sababu Afrika ingevuruga yote, ingevurugika hii yote, inakuambia Mwandagasi ingevurugika, hakuna shughuli yoyote ambayo ingeendelea hii Afrika isingeendelea chochote, lakini Mungu akasimamia, na sisi hatuna mioyo hiyo. Sasa ngoja waone mashetani wao walivyogusa, waone. Mimi siongei kwa sababu ya kificho. Shetani ni mtu wote anayefanya kitu kinyume na Mwenyezi Mungu. Mungu gani ametuambia sisi tuue? Mimi mtu wote akifanya mauaji shetani. Sasa mimi naongee nini au tuongee nini? Wamejaribu, wamefeli, wameshindwa. Kwetu hakujawaka, kama tulikuwa hatujui, kwetu hakujawaka, kwa sababu wanachokitaka wao siku zote watu wa kwanza wawatoe katika dunia hii, Afrika ambayo ndio tuna tunu ya uongozi, kwa sababu ukimwacha Mwafrika yoyote ule, wana wasiwasi, hawajui ufalme utatoka kwa nani, atasimamisha tu popote pale ilipo asili ipo, asili bado haijasimama, inataka kusimama na Mungu wakati umefika kusimamisha. Sasa hivi vyote hivi tukimfuata Urusi, Urusi ndo anajua, na Urusi yeye hajaamua kusema hayo yote, ila kwa sababu wao kule wako wao, yani Mwenyezi Mungu tunapata jibu kupitia wao, na nilikwambia kwenye vita hizi, ngoja tu tutulie vizuri, watashindwa, wataanza kusema, watasema ukweli. Yani sisi hatushiki gobole, ila kupitia wenyewe watasema wao, watagombana wao, wataongea maneno wao, tutayasikia sisi. Wataanza kusema, si wameanza kuja kuomba radhi, sasa watakaa kwenye media zao kutoka huko huko, nyinyi ndio fulani mliofanya hivyo Afrika, hiyo gailini, ukatili ule pale, hawa ndio wenyewe wafalume, ndio hawa, tumepota kwao, tumechukua, tutasikia. Usipate shida, twende tuombe, twende tuombe.
Kwa kweli ndugu yangu, mambo ni magumu sana.
Magumu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kama ulivyosema, watu wamuogope Mungu. Lakini mimi naona kabisa Mashariki ya Kati hapo Israeli basi wamalize vita vyao hivyo, kwa sababu naona wazi kabisa ile Gaza imejaa watu sana, alafu watu wenyewe asilimia kubwa ni wakimbizi wa ndani, alafu wanapigwa mabomu, wanapigwa mabomu.
Amin,
Mimi nadhani wote, iwe ni Irani iwe ni Marekani, wote hawa wamuogope Mwenyezi Mungu, wamuogope Mwenyezi Mungu.
amin,
Na Na vile vile wote ambao wanaiba pesa zetu Tanzania hii, jamani, viongozi wetu, nimesikiliza bunge linajadili mambo ya hela za CAG, sijaona hatua zozote ambazo zimechukuliwa, mapesa yamepotea, sijaona.
Nimesikia
Nikasema da, hii ni Tanzania, na hawa ndio viongozi wangu ambao wamekabidhiwa mamlaka, wanalipwa milioni 12, milioni 13 mpaka 16 kwa mwezi. Nikasema hii ni hatari sana, na ndio maana watu wengine wameamua kuingia vitani kwa sababu hawataki upuuzi, hawataki ujinga, wameona bora waingie vitani, bora wamalizane, kwa sababu wajinga ni wengi, wapuuzi ni wengi, wezi ni wengi, matapeli ni wengi, wakaona bora wamalizane, bora wamalizane tu.
ndio
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikushukuru sana, lakini pia vile vile nimeondoka na msemo mmoja kwamba nini kifanyike katika vita vya Urusi vya Palestina. Umesema watu wamuogope Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile katika vita vya Urusi na Ukraine tunaomba huu kwa mwaka wao wa mwisho, inatosha, tunasema inatosha, kwa sababu sasa hatuwezi kuanza kukuangalia tu.
kokote kuliko na machafuko
Ndugu yangu, kuniliko mimi imetosha, imetosha.
tunasema imetosha, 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 hatutaki kuendelea. Huu ni wakati wa kujenga nchi zetu na jamii zetu na maisha yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inatosha hayo wanayoyafanya, inatosha wasika.